Karibu tena mpenzi msikilizaji, ni Abu Tafawa. Mtoto wa Waziri sehemu ya tatu. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi. Tunaanzia tulipoishia sehemu ya pili. It is all about you, so get prepared, aliniambia mke wake na Johnson Park. Niliwaza kiasi kwamba hadi kichwa kilianza kuniuma. Nilibakia sebleni kwa muda, kisha niliamua kuelekea chumbani kwangu. Niliketi kitandani huku mawazo yakiwa yamenijaa kichwani mwangu. Niliwaza sana huku nikijiuliza, ikitokea Mr. Johnson Park akaacha kunitetea, mimi itakuwaje katika upande wangu? Nitakuwa nimelitia aibu taifa langu. Wazazi wangu pia nitakuwa nimewaangusha, kwani lazima wanisweke jela ikitokea wameshindwa kunielewa. Muda ule niliwaza sana, mwisho nikapitiwa na usingizi. Wakati nimelala, nilihisi kama naitwa. Niliamka, kweli nilikuwa nikiitwa tena na Mr. Johnson Park mwenyewe. Habari David, alinisalimia kisha nikaitikia japo kwa unyonge. Nimepewa taarifa kuwa maafisa polisi walikuwa hapa wakidai kuwa gari ambalo lilitumika kuiba pesa benki ni la kwangu ambalo siku ile ulitoka nalo wewe. Nilivuta pumzi kisha nikamuitikia kwa kichwa kuwa ni kweli walikuwa hapa. Okay fine, this will be okay soon. Don't scare David. Akimaanisha kuwa kila kitu kitakuwa sawa, hivyo nisiogope. Maneno yake yalinitia nguvu na kuanza kuona mwanga mbele yangu, kwani niliamini Mr. Johnson atanisaidia na lazima iwezekane. Kwa nafasi yake alionao ya uwaziri, lazima kila kitu kitakuwa shwari. Siku tatu zilipita, kila kitu kikawa sawa. Hivyo nilijipanga vyema katika kusoma, kwani sikuwa tena na shida yoyote iliyokuwa ikinikabili. Nilipata muda mwingi sana wa kujisomea. Chuoni pale niliheshimika sana, kwani nilikuwa kati ya orodha ya watu ambao wanasoma chini ya viongozi wakubwa sana. Wakati ule nipo chuoni, nilifahamiana na mwanadada aliyejulikana kwa jina la Chaya, mwanadada kutokea Afrika Kusini. Chaya alikuwa ni mmoja kati ya wasichana walioonekana kuwa na uwezo mkubwa sana chuoni pale. Chaya nilimheshimu sana kama dada yangu, kitendo ambacho kilikuwa tofauti upande wake, kwani Chaya alifikia hatua ya kuniambia tuwe wapenzi, hali ambayo mimi sikutaka itokee. Siku moja alinialika tukapate chakula cha jioni pamoja. Kwa kuwa alikuwa rafiki yangu, hivyo nilimkubalia. Muda ulifika, alinifuata nyumbani, kisha nikaongozana naye. Tulielekea sehemu ambayo sikuwa naifahamu. Tulifika sehemu ambayo ilikuwa ni kasino, yani kumbi ya starehe. Kiukweli nilitaharuki sana kufika eneo lile, kwani michezo iliyokuwa ikifanyika pale kiukweli ilihitaji moyo, hasa ukizingatia maadili ya Kiafrika. Walionekana wadada wakicheza huku wakiwa nusu uchi, wengine wakiwa wamevalia bikini. Muda ule nilionekana mwenye aibu kuwatazama. Chaya alinitaka niagize chochote ambacho kitakuwa sahihi kwangu. Basi niliagiza, tukaendelea kufurahia eneo lile huku tukibadilishana mawazo kwa kupeana stori mbili tatu. Wakati tunaendelea kupata chakula, Chaya alionekana kunitazama sana. Nilihisi kuna kitu huenda anataka kuniambia, sema anashindwa ni wapi aanzie. Excuse me David, I have something to talk with you. Will you able to hear this? Akimaanisha kwamba tafadhali David, na kitu naomba kuongea na wewe. Je, upo tayari kusikiliza? Nami nilimjibu kuwa why not? You are my friend. You can tell me anything. Go ahead. Nikimaanisha kwamba wewe ni rafiki yangu, hivyo unaweza kunieleza chochote, na kwa nini nisikusikilize? Wewe niambie tu. Thank you. I'm sorry David. I love you so much.
I really need to be with you. I'm driving crazy. My thoughts is all about you. I beg you to accept me. Akimaanisha kwamba samahani David, nakupenda sana. Nahitaji niwe na wewe. Najihisi kuchanganyikiwa. Mawazo yote ni wewe tu. Tafadhali David, naomba unikubalie. Nilihisi kuchanganyikiwa baada ya kusikia vile. Niliwaza pengine nimpatie jibu gani. Alionekana kutokwa na machozi huku akiwa amepiga magoti mbele yangu. Kitendo kile cha Chaya kupiga magoti kilinimaliza nguvu. Niliyakumbuka maneno ya mama yangu. Mwanangu David, sasa unakwenda Uingereza. Hakikisha unapambana usiku na mchana ili uweze kutimiza ndoto zako. Ogopa sana vitu ambavyo huweza kuharibu ndoto zako. Tena ikibidi usivipatie nafasi hata kidogo. Wengi hupoteza malengo yao kwa kuingiza masuala mengine yasiyokuwa na maana yoyote ile. Jitahidi sana David, sisi wazazi wako tunakutegemea, lakini pia taifa linakutegemea. Baada ya kukumbuka maneno ya mama yangu, niliamua kumjibu Chaya kuwa, Chaya, I'm sorry. This issue, it is very trouble to me. I have a lot of things to clear in my life. Nikimaanisha kwamba Chaya, samahani, swala hilo ni shida kwangu na mambo mengi natakiwa kuyaweka sawa, hivyo sipo tayari kabisa kwa nia hiyo. David, try a little to understand my feelings. I need your time to show you how I really love you, David. David, jaribu hata kidogo kuelewa hisia zangu kwako. Naomba muda nikuoneshe jinsi ninavyokupenda. Tafadhali, naomba uelewe hisia zangu. Chaya alionekana kunyong'onyea huku akiwa amepiga magoti, machozi yakimtoka. Nilimwonea huruma sana, kwani nilihisi ananipenda kweli. Lakini ni ngumu, nilishamwahidi mama yangu kuwa sitoweza kuvipatia nafasi vitu visivyokuwa na umuhimu na vyenye kuharibu masomo yangu. Nilikosa cha kumjibu Chaya. Badala yake nilibakia kumtazama tu namna alivyokuwa akitokwa na machozi. Sikuwa na namna zaidi ya kupinga alichokuwa anakihitaji kutoka kwangu. Nilimkatalia katu katu kuwa siwezi nikaingia kwenye mahusiano na yeye. Chaya alionekana kuumizwa sana na uamuzi wangu juu ya swala lake la kukataa awe na mimi, kwani sikuwa tayari kumsaliti mama yangu kwa kile nilichomwahidi. Chaya alinyanyuka na kuishia zake. Nilijaribu kumfuata kwa nyuma. Chaya aliingia kwenye gari na kuondoka kwa hasira. Hofu iliniingia kuachwa mwenyewe katika mazingira yale. Eneo lile sikuwa nalifahamu, hivyo iliniwia ngumu sana kujua ni wapi nipitie ili kufika nyumbani. Ilinibidi nimpigie simu Jasmine, yani Jimmy, ili aje kunichukua. Nilimwelekeza sehemu nilipokuwa. Kwa vile alikuwa mwenyeji, ilikuwa rahisi kujua sehemu gani nilipo. Jimmy alifika sehemu ambayo nilikuwa. Tulianza safari ya kurudi nyumbani. Siku kadha zilipita, tukafanya mtihani kwa ajili ya maandalizi ya semista ya pili. Pia mtihani huo uliambatana na maandalizi ya kwenda kwenye mafunzo kwa vitendo. Siku moja nikiwa nimetoka chuo mida ya jioni, nilimkuta binti akiwa ameketi sebuleni akiangalia TV. Hakika binti yule alinifanya nimtazame kwa kina sana mpaka nikajisahau kufunga mlango. Alionekana mzuri sana kiasi cha kufikia kunichanganya mimi, na yeye alionekana kunishangaa sana. Wakati tumetoleana macho, mke wake na Mr. Johnson Park aliingia akitokea jikoni. Nyie ni nini shida? Mnaonekana kushangaana. Nilifunga mlango na kuishia zangu chumbani kwangu. Nilibadilisha nguo kisha nikaelekea kuoga. Baada ya muda nikiwa chumbani kwangu, niligongewa mlango. Nilifungua na kukuta kumbe ni mke wake na Johnson Park. Alisema kuwa nikajumuike na wao ili kupata juisi, kwani hata na hivyo siku hiyo Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya binti yule ambaye sikumfahamu hata jina lake. Tulifurahia tafrija ile. Mwisho mke wake na Johnson Park alimtambulisha binti yule kwangu kuwa ni binti yake aitwaye Serapia, na muda wote alikuwa masomoni huko Mexico. Pia alinitambulisha na mimi kwa Serapia. Kisha tulisalimiana baada ya kufahamiana mimi na Serapia. Serapia alionekana mpole, mzuri, hakika sura yake haikunichosha kumtazama. Siku zilizidi kwenda, maisha ya Uingereza niliyazoea kiasi kwamba nilikuwa mwenyeji haswa. Lakini pia muda mwingine nilijawa na upweke kwa kuikumbuka familia yangu, yani baba na mama yangu. Nilijitahidi sana kila siku kuwasiliana na wazazi wangu, na kila nilipokuwa nikiongea na mama yangu alizidi kunikumbusha kuwa nisijisahau, kwani bado na safari ndefu. Na mimi nilimhakikishia kuwa kila kitu kipo sawa kabisa, hivyo asiwe na wasiwasi. Maneno ya mama yalinijenga, pia yaliniweka katika nafasi nzuri kimasomo. Ijapokuwa nilisumbuliwa sana na Chaya chuoni pale. Chaya hakuchoka kunishawishi ili niwe mpenzi wake, lakini nilijitahidi kwa kila namna kumkwepa. Ilifika muda Chaya akajitangaza chuo kizima kuwa mimi ni mpenzi wake, na hivyo asithubutu mwanamke yoyote kuweka ukaribu na mimi. Kitendo kile kiliniumiza sana, kwani chuo kizima kiliamini kuwa ni kweli mimi na Chaya ni wapenzi. Siku moja Chaya alinifuata nilipokuwa nimeketi na kuanza kuniletea habari zake za kunitaka kimapenzi. Ilifika wakati mpaka akanitishia kuwa anaenda kujiua ikiwa nitazidi kumkatalia kuwa naye. Lakini pamoja na yote sikutetereka na maneno yake, kwani niliamini kuwa ni mchezo tu ananiigizia. Baada ya wiki moja tulipewa likizo ya wiki 3 kwa ajili ya uwandani, yani field, ili tukajifunze kwa vitendo. Nilibahatika kupata nafasi katika mahakama kama hakimu msaidizi kulingana na kiwango changu cha elimu. Likizo upande wangu ilikuwa nzuri, kwani nilipumzika kelele za Chaya za kunitaka niwe mpenzi wake. Siku moja wakati nimetoka kwenye mafunzo ya vitendo, nilistaajabu sana nilipokuta muonekano tofauti katika chumba changu. Nilianza kuwaza na kujiuliza, ina maana mimi ndiye niliyeweka muonekano huu? Mbona asubuhi nilipotoka sijaacha chumba katika mpangilio huu? Nilijiuliza sana ni nani atakuwa amefanya vile, kwani chumba changu kilionekana kuwa na mvuto wa tofauti, na kilichonishangaza zaidi ni mashuka ambayo yalibadilishwa. Muda ule sikupata majibu, hivyo niliona bora nibadilishe nguo ili niendelee na mishe zingine. Lakini cha kushangaza, sikuona baadhi ya nguo kwenye kabati, hasa zile ambazo nilitaka nizivae muda ule. Ndugu mpenzi msikilizaji, usikose kujua nini kilipelekea muonekano wa chumba cha David kuwa tofauti na namna alivyokiacha. Mtoto wa Waziri sehemu ya 3, usikose sehemu ya 4. Mwandishi na mtunzi ni Kasim Safi, na kwenye maiki ni Abu Tafawa, The Golden Voice. BSM Production, The Joy of Majority.